Manara TV, hii ni Manara Ripoti kutoka katika kitovu cha jiji la Dar es Salaam, Tanzania, Posta, mtaa wa Samora Tower, eneo hili opposite na jengo la Salamanda Tower. Kumekuwa na adha ya waya wa umeme kukatika katika. Kwa siku hii ya leo, Manara TV imeshuhudia waya uliodondoka chini na kusababisha adha kwa watumiaji wa barabara eneo hili. Manara TV imefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na shirika la usambazaji wa umeme Tanzania TANESCO, lakini vile kuzungumza na mashuhuda ambao wameshuhudia tukio hili kwa siku hii ya leo, ambao na wao wana haya ya kusema.
Salama bwana.
Naam, unaitwa nani na yes, unatokea wapi?
Mimi naitwa Said Nasiri, natokea TANESCO Ilala City Center hapa.
Ndio.
Ndio tunahudumia maeneo haya mjini yote.
Ndio.
Ndio.
Hili tukio kwa leo mmelipata saa ngapi?
Tukio tumelipata almost kama dakika saa 4 kamili, lakini ndani ya dakika 4 tukawa tumeshafika hapa kuweza kuattend hii kazi.
Ndio.
Ndio bwana.
Kwa taarifa za awali ambazo mmezipata, unaweza ukatuambia mtaalam, ni nini hasa ambacho kimesababisha nyaya hii kukatika eneo hili?
Hizi nyaya kukatika mara nyingi wanasababishaga kunguru kwa sababu wanakuwaga na rukaga na vipande vya waya vile.
Ndio.
Kwa hiyo wanaposhotisha laini zetu hizi zinapogusana basi inatokea kukatika kama hivi.
Ndio. Ndio.
Ndio bwana.
Sasa ni kitu gani ambacho mnakifanya nyie ili kuhakikisha miundombinu yetu hii inarudi kwa wakati?
Kwa sasa hivi tumepata taarifa kwa muda na sisi tumefika kwa wakati na tumeshaanza kuchukua tahadhari kwa kuzima laini kubwa, kwa sababu ina laini ambayo inalisha majengo yote makubwa unayoyaona haya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumezima na tayari tumeshaita wenzetu wanakuja na waya ili tuweze kufanya hili zoezi kwa muda mchache ili wateja wetu waweze kupata huduma ya umeme.
Asante sana. Ni tahadhari gani sasa ambazo mmezichukua kwa wananchi kuzunguka eneo hili, hasa watumiaji wa barabara hii hapa?
Kwa tahadhari tumeona tumeweza kuweka gari pale ili gari nyingine isipite, na kule tumeweka kizuizi, lakini pia oga tunatoaga taarifa kwa wananchi kila siku kwamba wanapoona wazi imekatika kama hivi, basi wawe makini na waweze kutupa taarifa sisi ili tuweze kufika kwa wakati, kwa sababu ukiona wao uko chini maanake ni hatari sana. Hii ni laini kubwa hii ambayo inalisha majengo yote ambayo unayaona hapa. Ndio.
Ni kwa muda gani sasa hili swala litakuwa tayari na maeneo gani ambayo yataathirika kukosa umeme na kwa kipindi gani pia?
Kwa sasa hivi majengo watu wanaoathirika ni wengi. Unaanzia na Salamanda Tower, GSM hapo ambao wanakosa umeme sasa hivi, TTCL na majengo yote ambayo Samora Tower yote ambayo unaona yameongozana, basi wateja wetu hawa kwa muda huu watakosa huduma. Lakini tunajitahidi kwa hali na mali kwa ndani ya muda mchache tuweze kurudisha umeme kwa wakati.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Manara TV, hao ni TANESCO ambao ni shirika la usambazaji wa umeme Tanzania. Wao binafsi wamefika eneo la tukio kwa wakati na walichotuambia ni kwamba tutegemee ndani ya muda mchache umeme utarejea. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, lakini nikukumbushe hii barabara kwa muda mchache kuanzia sasa hivi kama unavyoona jeshi la usalama barabarani tayari na lenyewe limeshafika, lakini pia na TANESCO na wenyewe wapo eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha sio umeme unarejea peke yake, lakini usalama wa raia na vyombo vya usafiri barabarani. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu na hii ni Manara TV.